Wadau wa vyama vya siasa na viongozi wa dini wamesema ni matumaini yao kuona uchaguzi wa mwaka 2025 unafanyika kwa hali ya utulivu, uhuru na wa haki. Wakizungumza katika mjadala uliofanyika katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo Raha Leo, wameeleza misimamo yao na malengo yao ni kuona nchi inabaki katika hali ya umoja, mshikamano na utulivu.
Nchi ni rasilimali ya wananchi. Nchi ndio urithi wa watu wa nchi yake. Kuna watu katika nchi hawapati urithi wa minazi, mikarafuu au vipando au mashamba, lakini urithi mkubwa wanaopata ni urithi wa nchi yao wenyewe. Kwa hiyo tujue kwamba nchi ina thamani kwa kila mwananchi. Sasa tunapokwenda kugombea kushika nafasi ya kuiongoza nchi hiyo ama dola, lengo kubwa ni kuwaletea wananchi wa nchi hiyo maendeleo, kufikia katika dhamira zao, kuondosha shida zao. Kama tukumbukavyo, wazazi wetu walipata shida sana na wengi wao walipoteza maisha katika kuikomboa nchi yetu hii. Dhamira ile ile ya kuwafanya wakulima na wakwezi katika nchi yao kuwa na uhuru, lakini kuwa na maendeleo, kupiga hatua pale walipokuwa kwenda mbele.
Oktoba kama ulivyosema, wananchi wa Zanzibar tunakwenda tena sasa kuomba ridhaa tena, na bahati nzuri hata mimi mwenyewe chama changu tayari kimeshanipitisha kugombea urais 2025. Baada ya kuchukua fomu katika chama changu, kuna kitu ambacho nimekizungumza kwa Wazanzibari wote na nikasema kwamba kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho ya shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi. Na vile vile nikasema kwamba mshahara wa kima cha chini ni milioni 1,500,000, ambapo CCM wao hawajafanya hilo swala. Sasa ni ridhaa ya wananchi kuamua aidha kumpa kura Ameir Hassan Ameir kuwa rais wa Chama cha Makini kupitia nchi hii ya Zanzibar.
Kwa upande wao, viongozi wa dini walioshiriki katika mjadala huo wamesema ofisi zao hazifungamani na chama chochote, badala yake wanasimamia misimamo yao ya dini na kuwaleta wananchi katika umoja na amani.
Kwa hivyo ofisi haihusiki na chama. Ofisi inahusika na taratibu za dini katika kulinda na kuelimisha juu ya amani, utulivu na kuwa watiifu kwa viongozi. Ofisi ya Mufti Mkuu inahudumia watu wote na inasimamia mambo kwa mujibu wa taratibu za dini.
Wajibu wa kiongozi wa dini ni kuomba amani kwa ajili ya nchi. Wajibu wa kiongozi wa dini ni kuombea viongozi wa nchi. Sasa kama mimi naomba amani kwa ajili ya nchi, lakini pia tutakumbuka hata waasisi wetu walituambia kwamba serikali haina dini, lakini wanaoongoza ndani ya hiyo serikali wana dini zao. Ni sawasawa na dini nayo haina siasa, lakini ndani ya hao wenye madhehebu yao ndani ya hiyo dini wana vyama vyao, wana siasa zao. Sasa mimi kiongozi wa dini nisiposimama kwenye nafasi yangu, nikasimama juu ya kutetea amani ya nchi, nikasimama na bendera ya chama A kwenye mambari yangu ya mahubiri yangu, pale sitakuwa natenda haki kwa wengine wasiokuwa wa kile chama A ambao nakiabudu mimi.
Mijadala hiyo imekuwa ikiendelea wakati huu taifa likielekea katika uchaguzi mkuu, ili kuhakikisha wananchi wanashiriki katika uchaguzi na kuwachagua viongozi wanaoamini katika kuwaletea maendeleo. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.